Kweli nne kuhusu uongo. Uongo unabaki kuwa uongo hata kama utasemwa sana. Kweli ya pili, uongo unabaki kuwa uongo hata kama utasemwa na wengi. Kweli ya tatu, uongo unabaki kuwa uongo hata kama ukweli utakataliwa. Kweli ya nne, uongo unabaki kuwa uongo hata kama utashadadiwa na viongozi au watu maarufu. Yaani hata kama anayeushadadia ni mtu maarufu, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni waziri, awe ni mbunge, awe ni rais, lakini unabakia kuwa uongo tu. Yaani usipate shida kwamba kinachosemwa ni uongo na kinaonekana kama kina maana. Unabaki kuwa uongo tu. Ukweli ukija, uongo lazima ubatilike.